Tukatae kuongozwa na vitu. Tukatae, tukatae, tukatae. Tuongozwe na nani? Na Roho. Kuanzia leo uanze kuelewa Roho anataka ufanye nini. Roho anataka utembeeje. Sio mchungaji anataka. Mimi mchungaji Peter nina mawazo yangu, naweza nikatamani utembee kwa namna fulani, lakini naweza isiwe sahihi kwako. Haleluya. Haleluya. Alafu wengine wanaenda kwa mazoea. Eti kwa sababu fulani aliponywa ukimwi kwa maombi ya siku 3, na wewe una ukimwi na unataka uende kwenye maombi ya siku 3 ili uponywe ukimwi. Si kweli. Nisikia eti mahali fulani kwamba eti kwa sababu mtu aliponywa ukimwi kwa sababu alipelekwa kwenye ubatizo, basi wanapeleka wagonjwa wa ukimwi kwenye ubatizo wote ili ule waponywe huko kwenye ukimwi kwenye ubatizo. Si kweli. Haleluya. Yule alipewa namna hiyo kwa uongozi wa Roho. Na wewe kwa tatizo lako na ukimwi, hata kama unao, na wewe una njia yako ambayo Roho atakuongoza na ukimwi utaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nikikupa mimi shuhuda zangu mimi ni za kwangu. Amen. Ukizitumia wewe zinaweza zisikusaidie. Lakini usikiliza Roho, yeye anakuongoza kufanyaje. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mpaka leo hii natamani kuongozwa na Roho. Kuendelea tu kumtegemea Roho Mtakatifu aniongoze, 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 aniongoze. Hata kama sina hela, hata kama sina hela, lakini nikisema kwamba kazi ya Bwana lazima isimame, utafikiri kama kwenye akaunti na milioni 2, sina kitu. Sina kitu. Naona choona. Lakini kuna mambo nataka kuyafanya. Sasa tuenende kwa Roho, yatafanyika. Haleluya. Haleluya. Kuna watu walikuja hapa zaidi ya watatu, wakaona kwenye ulimwengu wa roho kanisa watu wamejaa mpaka kwenye miti, mpaka juu. Yaani mahali hapatoshi. Amen. Lakini sio kwa mwili. Ni kwa nini? Mtumishi mmoja alikuja hapa, tulikuwa naye kama mwezi mmoja hivi. Siku hiyo akanifuata akaniambia, mchungaji, nimeota hivi. Yaani tumekaa kanisani watu wanakuja tu. Nikakuuliza mchungaji, hawa watu mchungaji wanakuja wametoka wapi? Mchungaji akaniambia hata mimi sijui. Haleluya. Wanaletwa na Roho, wanavutwa na Roho. Amen. Siku moja anatoka Morogoro kwenye maombi ya mlima, anakuja Dar es Salaam kuendelea na huduma. Kwenye basi na alitoa maono, dude kubwa kama godauni, watu wamejaa na wanaendelea kuja. Wangapi wanaamini? Nyosha mkono juu. Haleluya. Kweli tumeanza kupata badiliko sasa, si ndio? Kwa maana sio kwa ujanja wetu wala nguvu zetu. Mbona hamna washuhudiaji hapa? Watakujaje? Shuhudiaji hamna, watakuja mwenyewe. Wewe tulia tu, tulia. Haleluya. Watakuja wengine. Siku hizi tunakuona wanaingiaga pale siku hizi. Kwani pale kuna nini pale? Utaambia njoeni nanyi mjionee, njoeni, njoeni, njoeni. Watakuja, kile Mungu alichokisema watakipata. Aliporo yote yanawezekana, aliporo yanawezekana, aliporo. Wimbo huu imba kwa imani. Kuna jambo linaondoka sasa. Aliporo yote yanawezekana, alipo Roho yanawezekana, alipo Roho.
Alipo Roho yote yanawezekana, alipo Roho yanawezekana.
Alipo Roho yote yanawezekana, alipo Roho yanawezekana, alipo Roho.
Alipo Roho yote yanawezekana, alipo Roho
Yanawezekana, yote yanawezekana, yote yanawezekana, alipo Roho yanawezekana, yote yanawezekana, yote yanawezekana, alipo Roho yanawezekana, yote
yanawezekana, yanawezekana,
yote.
yanawezekana.
Imba kwa imani. Roho yanawezekana, alipo Roho wa Mungu yote yanawezekana, alipo Roho yanawezekana, alipo Roho.
Alipo Roho yote yanawezekana, alipo Roho yanawezekana,
Roho yote yanawezekana, alipo Roho kana, yote yanawezekana, yote yanawezekana, alipo Roho yanawezekana, yote yanawezekana, yote yanawezekana, alipo Roho yanawezekana.
yanawezekana, yanawezekana, alipo Roho yanawezekana, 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 alipo Roho yanawezekana.
Alipo Roho wa Yesu yote yanawezekana, alipo Roho yanawezekana, alipo Roho.
Alipo Roho yote yanawezekana, alipo Roho yanawezekana,
Roho yote yanawezekana, alipo Roho yote yanawezekana, yote
yanawezekana, yanawezekana, alipo Roho yanawezekana,
yanawezekana, alipo Roho yanawezekana, yote yanawezekana, yote yanawezekana, alipo Roho yanawezekana, yote yanawezekana, yote
yanawezekana, yanawezekana, alipo Roho yanawezekana, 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 alipo Roho yanawezekana.
yanawezekana, alipo Roho yanawezekana, uponyaji unawezekana, uponyaji unawezekana, alipo Roho yanawezekana, na ushindi unawezekana, na ushindi unawezekana, alipo Roho yanawezekana.
Unawezekana, unawezekana, alipo Roho yanawezekana, unawezekana, unawezekana, alipo Roho yanawezekana.
Hebu katika lile jambo ambalo linakusumbua kwenye maisha yako, mwambie Bwana, inawezekana. Kataa kushindwa kuanzia leo hii, kushindwa kataa kwenye maisha yako. Baba, ninasema ya kwamba Mungu, tumejifunza kwamba kwa habari ya Roho yako Mtakatifu, na umesema ya kwamba tumwamini na kumtegemea yeye, ndo anayeongoza maisha yetu. Ametuongoza katika mafundisho haya, ametuongoza katika mafundisho haya Jehova Mungu, kwa yule anayesikia.
Kwa njia ya mtandao ya redio. Mungu, ninasema ya kwamba kwa ajili ya jambo lake ambalo limeshindikana, kwa ajili ya jambo lake ambalo limeshindikana, kwa ajili ya magonjwa ambayo yameshindikana, kwa ajili ya Bwana yaliyoshindikana katika maisha yake. Eti kwenye ukoo wanasema ya kwamba ukoo wao ni wa magonjwa, magonjwa tu, ukoo wao sio wa kutokuolewa, imeshindikana kwao. Lakini kama inawezekana kwetu, inawezekana hii Bwana kwako Jehova umetuaminisha, inawezekana. Iwezekane kwa baba yule, iwezekane kwa mama yule Bwana, kwenda aliyoshindikana. Mungu, kuna jambo anaona limeshindikana, kuna jambo anaona liendi, yote anashangaa, anasema ya kwamba yeye sio wa kupata kazi, yeye sio wa kuolewa, yeye sio wa kupata ushindi, sio wa kutumika madhabahuni. Baba, ninasema ya kwamba inawezekana kwenye maisha yake. Leo ninatangua kauli iwezekane, Roho tamalaki ndani yake, kama Maria alibeba ujauzito kwa njia ya Roho Mtakatifu, inawezekana kabisa hata mama yule akapata ujauzito kwa njia ya Roho, hata kama uzao umeng'olewa, hata kama kizazi kimeng'olewa, hata kama hana hela ya kwenda India. Mungu aliye hai, yamkini kuna wagonjwa wanamwambia ukienda India utapona, akiangalia hana fedha ya kwenda India, lakini kwa sababu amesikia mafundisho haya, lakini kwa sababu amesikia kipindi hiki, Baba, ninasema iwezekane leo, iwezekane leo, iwezekane leo, iwezekane kwa jina la Yesu, kwa jina la mama yule, iwezekane sasa, iwezekane sasa, iwezekane sasa. Eti miaka mingi anasoma hawezi kufanikiwa, biashara zake haziwezi kwenda, Mungu aweze kupata mafanikio. Mimi ninakanusha, ninasema inawezekana. Omba, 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 omba. Ninaona nguvu ya Mungu inatembea. Tamka ambalo limeshindikana kwenye maisha yako, mpelekee Bwana. Biblia inasema hata ukiwa na imani ndogo kama haradali, lakini utakuambia mlima ng'oka na ukatoka baharini. Mlima ni magonjwa, mlima ni shida, mlima ni tabu, mlima ni kile kitu ambacho kinakuzuia kwenye maisha yako Bwana. Mungu, sikia sauti zetu Baba, sikia sauti zetu Baba, sikia sauti zetu. Kile ambalo limeshindikana, kile ambalo limeshindikana leo ninasema kwa jina la Yesu, funguka, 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 funguka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sio kesho, ni leo. Kama uponyaji ni leo, sio kesho kutwa, ni leo, maana Roho yuko hapa. Si Mungu ni kesho, si kwamba ni kesho kutwa, ni leo hii tunatamka, ni leo hii tunatamka. Akitoka hapa na ugonjwa wake, akitoka hapa ratiba ya kunywa dawa ivunjike, akitoka hapa anaposikia maombi hayo Bwana, ndoa yake ikatengenezwe. Mungu amegombana, Baba wamefarakana kwa sababu ya pepo la mfarakano. Baba, tunatamani kujenga kanisa kubwa katika Tanzania hii, katika Afrika hii, lakini kwa mwili haiwezekani, lakini kwa Roho inawezekana. Nasi tunasema kwa Roho Mtakatifu, iwezekane, iwezekane, iwezekane kwa jina la Yesu, iwezekane kwa jina la Yesu, iwezekane. Baba, ninasema ya kwamba kila mfalme wa Uajemi anayetawala katika anga ili majibu ya fumbo inawezekana, kama siku ile za Danieli alipotuma malaika alete majibu. Mungu alete majibu ya uponyaji wa mama yule mzima, uzima ukaumbike ndani mwake, uzima ukaumbike ndani mwake kwa jina la Yesu, uzima kwa jina la Yesu, uzima. Magonjwa sio taratibu ya maisha yake Bwana Mungu, ninasema ya kwamba Baba, tamalaki na kuonekana wewe ni Mungu mwenye mamlaka, wewe ni Mungu aliye hai. Kila roho za umaskini zinazotawala kwenye maisha yetu, zinazotawala kwenye maisha